Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea siku ya leo na elimu zetu ambazo tunapeana katika hii TV yetu ya Dr. Chikalamoto. Nyakati zote na siku zote tumekuwa tukifundishana mambo mengi sana kwenye hii TV yetu. Nafikiri watazamaji wangu na wale wanaonifuatilia siku zote mmeona ni mambo mangapi na mambo nayowaletea. Kwa hiyo naombeni muendelee kufuatilia, na wale watazamaji wapya muendelee kusubscribe hii chaneli utakapokuwa umeitazama, ili iweze ukapata kile kitakachokuwa nakuletea siku inayofuata. Siku ya leo tunaendelea na mada zetu, ambao mada ya siku ya leo ambayo ninawaletea inahusu majini. Majini wana msaada gani kwako na majini wana shida gani kwako au wana hasara gani kwako? Kwanza yataka uelewe kwamba kiumbe aina ya majini au kiumbe kinachoitwa majini ni kiumbe ambacho hakionekani, lakini ukitaka kukiona unaweza kukiona, kwa sababu taratibu za kukiona ni nyingine. Katika vipindi vyetu vilivyopita nilishawaambia ni jinsi gani ukitaka kumuona jini kwa macho ni jinsi gani ya kufanya. Kwa wale ambao mmeangalia vipindi vyangu vilivyopita, kuna darasa nilitoa ni jinsi gani mtu akitaka kumuona jini anaweza kufanya nini. Sasa siku ya leo maada ambayo nilikuwa nataka kuwaeleza ni kwamba huyo jini ana msaada gani kwako na jini ana hasara gani kwako. Nilishawaeleza hapo awali, jini ni kiumbe ambacho nacho kimeumbwa kama vile mwanadamu alivyoumbwa, na aliyemuumba jini ni Mwenyezi Mungu yule yule ambaye ameumba kila kitu ambacho kiko chini ya jua na vile vitu ambavyo viko juu ya jua ni Mwenyezi Mungu aliyeviumba. Kwa hiyo hata majini yameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini, kuna majini ambayo yana msaada kwa wanadamu na kuna majini ambayo wana shida kwa wanadamu. Sasa haya majini nilitaka niwaeleze, nayo ni familia. Majini yana koo, majini yana dini, kwa sababu kuna desturi ya watu huwa nasikia kwamba dini, labda jini ni dini fulani, jini sijui kwa yani jini yuko kwa nani, jini yuko kwa rasmi kwa ajili ya dini fulani. Jamani, tunaongopeana. Mkae muelewe, majini wana imani zao, majini wana dini zao, majini waliumbwa, majini wanakufa, majini wanaoana, majini wanazaa kama wanavyozaa wanadamu na wanajamiana kama wanavyojamiana wanadamu. Sasa unaweza ukawa na jini ambaye akawa ni msaada kwako. Msaada wa majini unakuwaje? Majini wana macho ya ziada, kwa sababu jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba majini, kwa sababu majini nilishawaambia wana sifa ya kimalaika na wana sifa ya kibinadamu. Kwa kama jini, kuna majini wana sifa za kimalaika, ina maana kwamba anaweza kutazama jambo baya lolote ambalo linaweza kutaka kukukabili wewe mwanadamu au linaweza kutaka kukuzuru mwanadamu. Sana sana wachawi, yani majini wazuri wenye msaada na wachawi ni vitu viwili tofauti. Yani majini kama wako katika maisha yako, alafu mchawi anataka kuja kuingia katika maisha yako, hapo panakuwepo pana vita kubwa sana. Na kama kuna majini wazuri, hakuna mchawi ambaye atakugusa kwenye nyumba yako, hakuna mchawi ambaye atagusa kwenye mwili wako, hakuna mchawi atakayegusa kwenye familia yako, kwa sababu wale majini wanageuka wanakuwa ni kinga kwako, ili mradi wawe ni majini wazuri, majini ambao wana dini, majini wanaomcha Mwenyezi Mungu, majini ambao wana ushirikiano na malaika. Na ndio maana nikakwambia majini wana sifa za kimalaika. Kwa ukae uelewe, malaika wana sifa zake na majini wana sifa zake, kama vile alivyokuwa na sifa mwanadamu na vitu vingine vina sifa zao. Kwa hiyo jini ambaye anakusaidia wewe haruhusu mwili wako uchezewe na wachawi.
Majini ambao wana msaada kwako, wanasaidia wewe kwenye biashara zako. Ina maana kama biashara zako zinataka ziingiliwe na uadui, yeye yuko tayari kukupambania wewe, maadui wasiingie kwenye biashara zako. Kama wewe kuna mtu amenuia kutaka kukudhulumu, kutaka kukufanyia jambo baya, kutaka kukuibia, majini wanaweza kwenda wakamfanya yule mtu akawa amelala, amepanga leo aje akuzuru wewe, wao wanaenda kumwekea, anakuwa na mawazo mengine, anakusahau, au anakuwa anaona kuna uzito wa kuja kukuzuru wewe au wa kuja kukufanyia jambo baya wewe. Kwa hiyo majini wana faida nyingi sana ambazo katika maisha zako, katika maisha yako, kama umekutana na umepata unaishi na majini wazuri, ni wana msaada mkubwa sana, ili mradi tu wenyewe wanachokitaga, kama ni majini wanaomcha Mwenyezi Mungu, na wewe usiwe unawafanyia binadamu wenzako mambo mabaya ambayo yatawauzi na yatawakwaza wao. Yaani wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu na wanataka na wewe umuogope Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Sio wewe wako kwa ajili ya kukusaidia kupita kwenye njia nzuri, alafu wewe unafanya mambo ya ubaya. Kwa kweli hao majini hawatakuwa na msaada kwako. Kuna majini vile vile wabaya. Hawa majini wabaya mara nyingi huwa wanataka wao uwatumikie, sio wao wakutumikie wewe. Wanaweza kuwa wanakuletea malazi tu, yaani kwa sababu tu yeye ameamua kukuletea malazi, anakuletea malazi. Alafu ni majini wepesi kutumika na watu wabaya, kutumika na wachawi, kutumika na shetani. Kwa anaweza kuja kwako akakushauri, yani kwenye jambo baya yeye kwenye jambo zuri akakupeleka kwenye jambo baya, kwenye miadi mizuri yeye akaenda kumvuruga mtu asije kwenye kukufanyia mambo mazuri. Kama ulikuwa una munkari wa kwenda kufanya, unataka kuamka saa 9 usiku kufanya ibada, yeye anakuja kukutilia usingizi mzito, unakuwa ni mtu mzito wa kuamka kufanya ibada usiku. Sehemu ambako wachawi wanacheza ngoma zao za kichawi, na wao ndio wanapenda kushiriki, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya kutumwa, kwa sababu wao wana uwezo wa kupaa, wao wana uwezo wa kuruka. Basi yeye anaweza kuja kwenye ngoma za kichawi, kwenye vikao vya kichawi, wanakwenda kujipendekeza, kwa sababu ili waweze kutumwa kuja kufanya mambo ya ubaya. Unakuta majini wabaya wanaweza kukuingilia. Kuna majini wanawaingilia watu kinyume na maumbile. Kuna majini wanawaingilia watu wanawake wamelala usiku, wanawaingilia ovyo ovyo. Sasa akikuingilia jini, ina maana tayari hata utakuwa na mikosi, utakuwa na vitu vibaya vitakavyokuwa vinakukuta katika maisha yako, katika biashara zako. Kwa ndugu zanguni, siku ya leo nitaka niwape hiyo darasa, mkae mkajua kuna majini wabaya na majini wazuri, na majini wabaya wakoje na majini wazuri wakoje, majini wazuri wana faida gani na majini wabaya wana hasara gani. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio somo letu ambalo niliwaletea siku ya leo. Kwa hiyo ninaombeni muendelee kufuatilia vipindi na vipindi zaidi ninavyowaleteni, ili muendelee kujua na muendelee kuelimika. Msikutane na vitu ambavyo vikawa ni hadisi kwenu, msikutane na vitu ambavyo vikawa havina faida kwenu, ambavyo vinawazulu, ambavyo vikawa vinawapotezea muda, ambavyo vikawa vinawapotezea uchumi wenu. Kwa hiyo endeleeni kunisikiliza Dr. Chikalamoto, utapata elimu kuepukana na mambo mabaya zaidi. Na kama unataka kunipigia simu, namba ya simu hiyo hapo inapita. Hiyo namba iko WhatsApp, na moja kwa moja ukinipigia ndani ya masaa 24, hata kama ukiwa taifa gani utanipata. Asante na karibuni sana, na asanteni kwa kunisikiliza.